Mtazamaji, tuangazie maswala ya COVID-19 na hivi sasa ni kwamba ushahidi mpya unaonyesha kuwa virusi hivi vya COVID-19 vinaweza kusambaa zaidi ya umbali wa mita 2. Watafiti sasa wanasema kuwa kwenye umati mkubwa na mkusanyiko wa watu ndani ya jengo kunaweza kuongeza marudufu hatari ya maambukizi. Ushahidi huu mpya unajitokeza wakati Kenya imeonekana kulegeza masharti yaliyowekwa kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari Sada Hassan anaelezea zaidi.
Siku 170 zimepita tangu virusi vya korona kuripotiwa hapa nchini. Hali inazidi kurejea kawaida huku Wakenya wakiwa katika pilka pilka za kujikimu kimaisha. Masharti kama vile kuvaa barakoa, kubeba idadi nusu ya abiria katika magari ya uchukuzi wa umma na kutokusanyika yakionekana kutozingatiwa tena. Lakini sasa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Oxford na Massachusetts unaonyesha kuwa virusi vya korona vinaweza kusambaa zaidi ya umbali wa mita 2 na hivyo kuondoa dhana kwamba wanaoepuka mikusanyiko ya takriban mita 1 huenda wakaepuka maambukizi. Matone makubwa yenye virusi vya korona yana uwezo wa kupaa hewani na kuyeyuka katika umbali wa mita 1 hadi 2. Matone madogo huyeyuka haraka lakini yana uwezo wa kusambaa zaidi kati ya mita 6 hadi 8. Wakenya wanapojitahidi kuweka umbali wa mita 1.5, visa vya korona vinazidi kurekodiwa nchini. Chini ya saa 24 zilizopita, visa 263 vya COVID-19 vimeripotiwa kati ya sampuli 4424. Idadi ya walioambukizwa imefikia 30,057. Kaunti tano zinazoongoza katika visa vipya ni Nairobi 81, Kiambu 26, Embu 20, Makueni 18 na Nakuru 15. Watu 98 wamepona kutokana na virusi hivyo huku watu wawili wakifariki na idadi ya vifo vikiwa 574. Sada Hassan, KTN News, Nairobi.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoweka katika mazingira ya kutatanisha, wakazi na wanaharakati wa haki za binadamu wameandamana katika kaunti ya Kwale kulalamikia ongezeko la visa vya watu kutoweka. Mjini Nairobi, familia moja na maswali mengi bila majibu baada ya mtoto wao kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na huko Garissa vile vile mtu mmoja ameripotiwa kutoweka usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Siraju.